Sasa baada ya haya niliyanukuu kutoka kwa Ayub, akanieleze moja jambo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko juu ya arshi limethibitishwa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika salafu salih walithibitisha hilo na aimmatul huda wa madhehebu yote wa sunnah wal jamaa wote wamethibitisha hilo. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kitabu chake Al-Ulu alikuwa akitaja masala haya, akataja masaili muhimu sana. Kwanza, ni nani aliyekuja na itikadi hii mbovu ya kuwatoa watu katika maumbile yao, ambavyo mimi ninaamini watu wapongwe wote ambao hawajachafuliwa akili zao wanaamini kwamba Allah yuko juu. Mimi nataka watu wapongwe mje mnipinge kwamba hapana, yani maumbile yalivyo yanaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Ndiyo fitratullah allati fatara an-nasa 'alayha, ndio maumbile ya Allah ambayo Allah amewambia watu juu yake. Kwa hiyo mtu hawezi kuacha maumbile haya isipokuwa ambaye amesikiza fikra kama za huyu bwana na mfano wake. Lakini kikawaida wewe ukitaka kuamini hilo bwana Ayub, chukua watoto wako hao na wasomesha hao. Kama hujawachafua fikra na hujawatia uchafu katika ubongo wao kwa kwamba Allah yuko kila mahala au Allah hana sehemu wala hana jiha, waulize aina Allah, yuko wapi Allah? Muulize mmoja mmoja, watakwambia Allah yuko juu. Na haya ndio maumbile na ni jambo yakinan. Hata awe mtu ni kafir, kafirun billah, anaamini katika maumbile yake kwamba Allah yuko juu. Sasa wewe bwana Ayubu unataka kuwabadilisha watu wa Pongwe fikra yao kwamba hapana, Allah yuko kila mahali. Unafahamiana? Hii ni fikra ambayo inatakiwa ipigwe vita kwa watu wa Pongwe, wasikubali wala wasimkubalie huyu kijana haya maneno yake ya upotevu, kwa sababu ni maneno ambayo yanampeleka mtu katika kufuru wal iyadhu billah. Na hatusemi kwamba Ayubu ni kafiri kwa sababu ana itikadi hii, tunasema yanampelekea katika ukafiri. Hayo maneno kuyazungumza ni ukafiri. Inatakiwa wewe bwana Ayub ukome na maneno hayo. Al-Imam Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala anasema wa hadhihi jumlatun min aqwali tabi'in, na hii ni jumla ya kauli za at-tabi'un, yani wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa aqwali za tabi'un rahimahumullah ta'ala asema huwa awwal waqtin sumi'at maqalatu man ankara anna Allah ta'ala fawqa al-'arsh, na ndo wakati wa kwanza, wakati wa tabi'un, Allah aliwakinga masahaba na fikra hii. Na ndio maana ukisoma aqwali za masahaba wao wanathibitisha kwamba Allah fi samaa, sawa, arrahmanu ala al-arsh istawa, wala hawakupata mtu wa kuwapinga wala kupingana nao, kwa sababu wao walikuwa katika maumbile salima, na kadhalika wameishi na Mtume alayhi salatu wassalam na wakuuliza uliza maswali. Kwa hiyo hakupatikana mjadala wakati wa masahaba. Lakini sasa ilipatikana makala haya yalisikika mwanzo kabisa katika zama za tabi'un ridwanullahi ta'ala alayhim, kwamba akapinga mtu kwamba Allah hayuko juu ya arshi, wa huwa Ja'd ibn Dirham, na ni Ja'd ibn Dirham. Muhifadhini huyu mtu. Huyu Ja'd ibn Dirham ndiye alikuwa na madai kama ya huyu bwana kijana huyu, Allah muongoze. Wakadhalika ankara jamia sifati lillahi ta'ala, hivyo hivyo alipinga sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, min as-sam'i, ambayo ni usikivu, albasar, na uoni, wal kalam, na kwamba Allah hazungumzi, wal yadi, Allah hana mikono, wal wajhi, na uso, wa ghairi dhalik, na nyinginezo sio kwa sifa hizo. Faqatalahu Khalid ibn Abdullah al-Qasri, akamuua huyo Ja'd, akauawa na Khalid ibn Abdullah al-Qasri, alikuwa ni amiri wa Iraq, akamuua huyo bwana Ja'd. Tunafahamiana kwa kuonesha kwamba ni itikadi mbovu. Huyu amiri alikuwa katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa zama hizo za tabi'un, akauawa huyu Ja'd. Kisha anasema wa akhadha hadhihi al-maqalata anhu, Al-Jahm ibn Safwan, huyo ndiye aliharibu mambo yote. Akachukua makala haya, yani maneno haya kutoka kwa huyo Ja'd ibn Dirham Al-Jahm ibn Safwan, Imamu al-Jahmiyya, kiongozi wa Jahmiyya. Sio Jahmiyya kwa sababu ya Jahm, wamenasibishwa kwa Jahm ibn Safwan. Yeye ndiye aliyekuja kuaidi madhehebu ya Ja'd. Kadhalika asema fa adhharaha, akadhihirisha hayo maneno, wahtaja laha bishubuhat al-aqliyya, asema na akatolea hoja kuyatetea hayo madhehebu au hayo maneno kwa shubuhati mbalimbali za kiakili, kama hiza bwana mtuzisikia hapa. Anajalia, je, Allah kama yuko juu ya arshi, sasa akishuka inakuwaje? Kwa sababu maneno ameyazungumza bwana Ayub, nukuu tu, amezungumza maneno mengi sana. Huko akishuka juu ya arshi anamwacha nani? Na akiwa hapa mbinguni, hapa kuna thuluth, kuna thuluth, na kuna thuluth. Kwa hiyo Allah kazi yake yani kama vile anashuka huku huku, akataka kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama viumbe. Kwa hiyo akafanya hivyo mwanzo kabisa, akawa anasema hivyo, akawa anapinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu ya arshi, bimaana stawla. Akawa anatafsiri ile maana istawa, maana istawla, ametawalia, ametawala juu ya arshi, lakini yeye Allah hayuko juu ya arshi. Wakana dhalika fi akhir asr tabi'in, na ilikuwa hilo katika mwisho wa asr tabi'in. Makala haya maneno yalianza zamani. Fa ankara maqalatahu a'immatu dhalika al-asr, wakapinga maneno yake huyu bwana maimamu wa zama hizo. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa sunna wal jamaa. Kwa hiyo ukiwa tunampinga huyu Ayub, msidhani tumeanza sisi. Sikiliza Imamu Dhahabi, huyu al-Imamu Dhahabi huyu ni imamu katika madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, maana ni madhhabi ya Shafi'iyya. Sasa ampinga sema Dhahabi si wetu, na kitabu al-Ulu ni kitabu chake al-Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala. Mithlu al-Auza'i, mfano al-Imamu al-Auza'i alimpinga huyu bwana, wa Abi Hanifa, na Abu Hanifa mfahamu nyinyi, wa Malik, na Imamu Malik akampinga, wa Laythi ibn Sa'd, na Layth ibn Sa'd akampinga, wa Thawri, na Imamu Thawri akampinga, wa Hammad ibn Salama, kadhalika Hammad ibn Salama, sawa, wa Ibn al-Mubarak, na Ibn al-Mubarak pia alimpinga, wa man ba'dahum min a'immati al-huda, na waliokuja baada yao katika a'immati al-huda walipinga vikali itikadi hii, kama takuja kuwasoma biidhnillah kwamba wanapinga makala ya Jahmiya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maana ala al-arsh ay istawla, ar-rahman ala al-arsh istawa bimaana istawla, wakampinga katika hilo. Kwa hiyo al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala Shamsuddin al-ma'ruf bil-Dhahabi, huwa Abdullah Shamsuddin al-ma'ruf bil-Dhahabi, na kadhalika katika madhhabi ya Shafi'i rahimahullah ta'ala. Huyu amezaliwa mwaka 673 na amefariki mwaka 748. Na inshallah bwana Ayub nitakutajia maulama wote nitakawataja, ukisikia na wataja tu fahamu kwamba nitakutajia miaka yao ya kufa wote nitakutajia, ili tuambie kwamba hapa nani Uthaymeen anahusika au nani Albani kama unavyoita wewe, bila adabu wala heshima. Hawahusiki hawa, watahusika wale wa kuruni hizo walioshuhudia haya yanatokea, kama tunavyoshuhudia kwa baadhi ya watu akiwemo wewe yetu, Allah muongoze. Kwa hiyo akayapinga hayo, wakayapinga hayo maimamu kubwa. Sasa mimi katika ile khutba nilitaja adilla mbalimbali katika Qur'ani na Sunna, nikaitaja kauli ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Bwana alipinga vikali sana akidhani kwamba ameleta hoja. Sasa al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala anatoa wasia kwa mtu kama sisi kwanza, na kadhalika mtu kama huyu kijana, kitabu chake Al-Ulu. Al-Imam rahimahullah ta'ala kabla hajaanza kutaja masail na kuziteremsha ayati, kuzielezea ayati zilizothibitisha hilo, adilla katika hadith na aqwali za aimma sahaba radhiallahu anhu na wengineo, asema fa in ahbabta ya abdallah, ukitaka ewe mja wa Allah, fa in ahbabta ya abdallah al-insafa, ukitaka ewe mja wa Allah uadilifu. Sikiliza hayo maneno ya kijana na mfano wako wenye fikra kama zako, wasikilize maneno haya.
Kitaka ewe mja Allah insaf, uadilifu, faqif ma'a nusus al-Qur'ani wa sunan, sangaa simama pamoja na nusus za kitabu yani al-Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma anzur ma qalahu as-sahabatu wat-tabi'una wa a'immatu at-tafsiri fi hadhihi al-ayat, kisha tazama yale waliyosema masahaba na matabi'un, at-tabi'un yani wanafunzi wa masahaba, kadhalika maimamu wa tafsiri walitafsiri Qur'an katika aya hizi za sifat, wama hakauhu min madhahibi salaf, na yale waliyosimulia katika madhahibu za as-salaf as-salih. Tazama hilo kwanza. Fa imma an tantiqa bi'ilmin, ima uzungumze kwa ilmu. Naambiwa hapo wewe kijana na mfano wako, na sisi pia tuambiwa. Fa imma an tantiqa bi'ilmin, ima uzungumze kwa ilmu, wa imma an taskuta bihilmin, na ima unyamaze kwa upole, uwe mpole kama uyajua masala. Sasa wewe bwana, wewe inatakiwa unyamaze kwa upole, kwa sababu haya masala huyajui kabisa. Wallahi nakwambieni, huyu bwana ukimsikiliza utajua kwamba hajui haya masala kabisa. Na nyinyi mmesikia nimenukuu baadhi ya maneno, lakini ana mengi anayozungumza. Sasa anyamaze kwa upole, awe mpole na ayasome masala haya. Wada'i almiraa, acha ubishi, acha ubishi wewe kijana. Waljidala, na mijadala. Sasa kama maneno anasema nataka huyu bwana Jamada huyu atafute watu watano katika wao, na mimi niwe na watu watano, alafu tujifungie sehemu katika chumba huko. Yani kama vile tupigane hoja sasa. Sasa unajua wakiwa wengi usiletee mimi sitaki ushabiki, niletee watu wote. Sasa unajua bana, ukishaona kundi kama hivi unakuwa kama unaona hapa hii anasema hivi, hii ngoma hii siwezi. Kwa hiyo unaweweseka. Kwa hiyo ndio tu watano kwa watano. Kwa maneno yako haya ndio ushinde mtu. Yaani utoke na hoja wewe. Wali za wanachuoni ziko wazi. Tena madhehebu yako wewe umepinda tu. Ukaiacha njia ya haki ukashikamana na watu wa batil. Ikakugharimu haya ni kugharimu ya kumwaga vinywaji ghali kwa kutikisa meza yenye ya thamani. Ahlus Sunnah wal Jamaa hawana mchezo katika jambo la kusimamia dini. Kuanzia zamani utasikia akwali za wanachuoni, kuanzia zamani walipodhihiri watu mfano wako, namna walivyokuwa wakiwachapa sawa sawa, alafu uone wewe unatakiwa tukuache. Tunaanza na ayat zinazofahamisha juu ya ulullahi ta'ala ala al-arsh, kadhalika ala khalqi. Allah subhanahu wa ta'ala sema Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa. Allah mwingi wa rehma, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Hivyo ndivyo walivyotafsiri Ahlus Sunnah wal Jamaa qatiba, wote walitafsiri hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha jambo la kuwa yuko juu ya arsh. Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-arsh istawa, Allah yuko juu ya arsh, Sura Taha aya 5. Kadhalika Allah anasema inna rabbakum Allah, hakika Mola wenu ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ambaye ameumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh. Sura Al-A'raf aya 54, kadhalika sura Yunus aya 3. Kadhalika Allah anasema alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, baina mbingu na ardhi ndani ya masiku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh. Al-aya Sura Al-Furqan aya 58. Na Allah anasema kadhalika wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye Allah ni wa juu aliye mtukufu, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Sura Al-Baqara ya 255. Kadhalika Allah anasema ilaihi, kuthibitisha kwamba yuko juu. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye Allah yanapanda maneno mazuri. Wal amalu as-salih yarfa'u, na matendo mema kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huyanyanyua. Ni amali iliyokuwa njema Allah huinyanyua kwake, na kitu kinapanda kutoka chini kwenda juu. Sasa yeye asema kwa ufahamu wangu mbovu, tutamueleza inshallah katika Za wale ambao wanaofahamu vizuri kuliko wangu, mimi nikachukua ufahamu wao. Fatir aya 10. Kadhalika Allah anasema yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao aliyeko juu yao, malaika hao. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, al-aya sura an-Nahl aya 50. Kadhalika Allah anasema aamintum man fi samaa, gomvi wa Ayuba. Aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Shamkosoa, narejea huko nyuma, mkosoa tukamwambia fi samaa hapa anakusudia juu, na fi hapa ala samaa, na sio fi samaa kwa maana ndani ya mbingu, muhitun billah. Kauli zako unazifunga wewe mwenyewe. Kadhalika am amintum man fi samaa, au mnajiaminisha nyinyi na yule ambaye yuko juu. Alayat hal shahidi. Kadhalika Allah anasema huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza waja nguvu, kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya viumbe wake, yuko juu ya waja wake. Kusema ibadu hapa, malaika pia ni ibadu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema sabbih isma rabbikal a'la, sabbih jina la Mola wako aliye juu, al-a'la, Al-An'am wal-Qahir 8, sura al-A'la ya kwanza, na nyinginezo zisizokuwa hizi katika ayati ambazo zinathibitisha juu ya kuwa Allah yuko juu ya viumbe na Allah yuko juu ya arshi. Katika hadithi ambazo zinajulisha hizo ayati ziko nyingi sana, nyinyi mzijua. Yeye Ayubu azijua, lakini asoma kwa upofu, kwa sababu Allah ashaufunika moyo wake, hazioni hizi aya. Akisoma yeye anatafsiri vile anavyoona kwa hawa nafsi, yani yasema siku ile tafsiri maandiko kwa hawa nafsi, si lazima yawe yametoka kwake, yametoka kwa hao wenzake waliopingwa huko nyuma, wakatumia hawa nafsi na akili zao kutafsiri maandiko, fadallu wa adallu, wakapotea na wakapoteza. Na huyu tukimwacha atapotea na atapoteza watu, kwa sababu vizazi vinaendelea, na huyu bwana na wanafunzi anawafundisha, anafundisha itikadi mbovu kama hii. Sasa je, wanafunzi wake wewe ni makini na huyu, na nitatoa nasaha inshallah ya kumfanyia hujirani huyu bwana mpaka arejee katika usawa. Watu natakiwa wamkimbie katika itikadi yake hii, wasisome kwake. Inshallah nitatoa nasaha hizo. Nikamwambia bachukia kweli kweli hapo anapogomba, mwajengea watu fikra kwamba wasije kwangu, kwa maana watu wa Kongo wasikubali, naam, wasikubali kwa itikadi hiyo, wasikubali kama, kwa sababu una kima katika jambo lako na hii dawa unayoifanya. Hadithi ya Hudhaifa bin Yaman radhiyallahu anhu anasema katika hadithi ni ndefu, sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam dhata laila, niliswali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja. Faftataha al-Baqara, akaifungulia sura al-Baqara, akaanza kuisoma sura al-Baqara. Faqultu yarka'u 'inda al-mi'a. Hadithi mwifahamu. Mimi nikasema kwenye nafsi yangu, Hudhaifa anajisemesha, Mtume alayhi salatu wasallam aliposoma hivi, aenda akasema pengine atasimama kwenye aya ya 100. Anasema katika hadithi, anasema akasoma Mtume alayhi salatu wasalam akapita 100, nikasema huenda ataishia mwisho wa sura. Kaenda huyo akasoma sura An-Nisa, akaisoma kana huenda akatimiza sura, akasoma sura Ali Imran. Katika hadithi mahallu shahid, faqala, asema fi alhadith thumma sajada, kisha akasujudu Mtume alayhi salatu wasalam, faqala, akasema subhana rabbiyal a'la. Mahallu shahid, nakutaka mimi kutakasika na makosa mapungufu ni kwa Mola wangu aliye juu. Mahallu shahid. Mtume alayhi salatu wasalam asema subhana rabbiyal a'la. Alhadith ya Imam Muslim rahimahullah ta'ala, kadhalika Tirmidhi, Muslim fi sahih yake, Tirmidhi katika jami yake. Kadhalika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, fi hadithi na qissa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba alikuja kutoka Yaman Dhuhaiba, alikuja kutoka Yaman na viji dhahabu. Ali ibn Abi Talib kutoka Yaman na dhahabu. Falamma qassamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina arba'ati nafar, Mtume alayhi salatu wasalam alipozigawa dhahabu hizo baina ya makundi manne, kwa mjie ugeni yeye Mtume alayhi salatu wasalam akawagawia makundi manne, akamgawia Uyaina ibn Badr, baina Uyaina ibn Badr, baina Uyaina ibn Badr wa Aqra ibn Habis Aqra ibn Habis wa Zaid al-Khayl, na Zaid al-Khayl, wa imma Alqama ibn Ulatha, na nini, kuna ametatizika shakku rawi au Amir ibn Tufail. Asema qala rajulun min ashabi, akasema mtu katika masahaba zake Mtume alayhi salatu wassalam, kunna nahnu ahqqa bihadha min haula ya Rasul Allah, sisi tulikuwa tuna haki kwa hizi dhahabu kuliko hawa uliowapa, sababu walikuwa ni watawala. Akamwambiaje Mtume alayhi salatu wassalam? Inma ana ataallafu, hakika mimi nawazoesha, sababu watu wamesilimu, wametoka katika ukafiri wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo anawapa zawadi kwa ajili ya kuwazoesha kwa hilo. Kisha akasema falamma balagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ilipomfikia jambo hilo Mtume alayhi salatu wasallam, kuna sahaba akalalamika huko, akasema ala ta'manuni, hivi hamniamini nyinyi? Wa ana aminu man fi samaa, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kuaminiwa na yule ambaye yuko juu. Wa ana aminu man fi samaa, halushahid, na hali ya kuwa mimi nimeaminiwa na yule ambaye yuko juu. Yatini khabaru samai sabahan wa masaa, zinanijia mimi habari za mbinguni asubuhi na jioni. Mahallu shahid, wa ana aminu man fi samaa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika hadithi ya Muawiya maarufu, na hiyo ndio shahidi kubwa ambayo ahlul ilm wanazunguka nayo katika kueleza hawa mabwana wanaopinga kwamba Allah hayuko juu kwa dhati yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu kwa dhati yake, bali yuko kwa qahri. Wengine wanamsifia nayo, lakini wakajibiwa hata qahri hata duniani pia, mbona ipo qahri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walazimisha huko juu ya arshi, na hali ya kuwa nusus ziko wazi, akili yenyewe iko wazi kwamba ni maumbile ya hivyo, mkalipinga. Hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ambayo mimi nilistadili nayo katika khutba ile niliyoitaja mimi, alisema huyu Muawiya anaelezea, wakanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibala Uhud wal Jawaniya, na nilikuwa mimi nina jaria, nina mtumwa, yani kijakazi anayechunga wanyama wangu, yani mbuzi na kondoo, huko upande wa Uhud na Jawania. Fattala'tu dhata yawmin, nikachomozea siku moja, fa idha dhibu qad dhahaba bishatin min ghanamiha, ghafla mbwa mwitu ameondoka na mbuzi katika hao wanyama wake. Wa ana rajulun min bani adam, na mimi ni mtu katika wanadamu, asafu kama yasafun, asafu, na mimi ni mtu katika wanadamu ya kasirika kama wanakasirika, lakini mimi nilimpiga kumpiga. Fa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea Mtume alayhi salatu wasalam, fa'azzama dhalika alayya, akalifanya kuwa ni kubwa hilo dhidi yangu kwamba mimi nimefanya vibaya jambo hili, na maana akamlaumu. Fakultu ya Rasulullah, baada ya kuona malalamiko yake akasema ya Rasulullah, afala utiqaha, je, nisimwache huru kwa hiki nilichokifanya, nisimwache huru ikawa ni kafara ya jambo nililofanya? Qala tini biha, akasema mlete kwangu mimi. Fa ataituhu biha, nikamleta kwake yeye Mtume alayhi salatu wasalam. Faqala laha, Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi sama, akasema Allah yuko juu. Yule jari hakuwa Muislamu, lakini akasemaje? Allah fi sama, akathibitisha kile ambacho kinaendana na maumbile aliyomuumbia nayo Allah mwanadamu. Qalat fi sama. Qala man ana, akasema mimi ni nani? Qalat anta rasulullah, akasema wewe ni mjumbe wa Allah. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, akamwambia mwache huru akiwa ni mu'min. Amekiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Kwa maana imani ya mtu inakuwa kukiri kwamba Allah. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi nyingine ya Abu Hurairah ni yachi, hadithi ya Aisha, hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, akieleza kisa cha Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu aliyetajwa katika Qur'an kwa jina lake, sahaba pekee aliyetajwa katika Qur'an kwa jina lake katika sura Al-Ahzab. Alikuwa yeye akija kwa Mtume alayhi salatu wasallam akimshtakia kuhusu mke wake. Alimuoa mwanamke sharaf, na asili yake Zaid ni maula wa Mtume alayhi salatu wasallam. Yule mwanamke akawa anajiona kwamba hastahili kukaa na huyu bwana.
Fupi akawa hapendelei yeye kuishi na yule bwana. Sasa yale yaliyokuwa anayaona kwake, akaona anashtaki kwa Mtume alayhi wasallam, akamwambia takwa, kwamba kaa na mke wako wewe, kwa sababu watu walikuwa wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimuita Zaid kwamba ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akataka kubatilisha tabani. Kwa hiyo akawa akija kushtaki Mtume alayhi wasallam, anamwambia mzuie, jizuie, kaa naye huyo. Katika hadithi imekuja ya Aisha radhiallahu anha, anasema hivi: lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katiman shay'an lakatama hadhi, lau kama Mtume alayhi salatu wassalam angekuwa ni mwenye kuficha kitu chochote katika wahi, angeficha jambo hili, lakini hakulificha, alibainisha Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha anasema rawi alhadith, fakanat Zainab, alikuwa Zainab radhiyallahu anha tafkharu ala azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, taqul, anajifakharisha juu ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema zawajakunna ahali kunna, wamekuozesheni nyinyi watu wenu, yani mawali wenu, nyinyi bana mmeozeshwa na mawali wenu. Wasawajani Allah, na mimi ameniozesha Allah Taala, hali ya kuwa yuko juu, hali ya kuwa ametukuka, min fawqi sab'i samawati, kutoka juu ya mbingu saba. Ndio mahalu shahidi kwamba Bi Zainab radhiallahu anha alikuwa akifaharisha juu ya wakezi Mtume alayhi wasallam, pia nyinyi bana, kama ilivyokuwa mambo ya ukewenza, sio anajifaharisha kwa hili, anajifaharisha kwa hili. Kwa hiyo anajifaharisha kwamba mimi nyinyi mmewezeshwa na watu wenu na baba zenu, lakini mimi ameniwezesha Allah mwenyewe kutoka juu ya mbingu saba, katika aya iliyokuja katika suratu Al-Ahzab, na kisa chake suratu Al-Ahzab, utaona kisa cha Zaid bin Haritha na mkewe, na Allah kumamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe nani? Zainab, na kwamba Zaid atamwacha Zainab na Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Kwa hiyo anajifaharisha kwamba mimi ameniwezesha Allah, mahallu shahid min fawqi sab'i samawati. Hii ni kauli ya as-sahabiyya radiyallahu anhu, na hakuwa na nizaa kwamba kuna mtu ataona sahaba haji mwingine asema kwani Allah yuko juu. Halikuwepo hilo jambo. Hadithi ya Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Sheikh tuingie katika aqwali imma mas'alati uluillah. Endelee. Ndio muda sana. Endelee. Naam. Hapo ndio mahali pa kujibu bwana, kwa sababu hizi aya na hadithi zote hazielewi kamwe. Yaani zilizosoma hizi yeye haelewi. Akikwambia ufahamu wako mbaya, kuelewa hapo. Sielewa. Sisi tunakuja kwa aima. Al-Imam Al-Awza'i rahimahullah ta'ala, yeye anaeleza maneno ambayo amepokea al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake Al-Asma' wa Sifat. Anasema al-Imam Al-Awza'i, Imam al-A'imma, anasema kunna wattabi'una mutawafirun, tulikuwa sisi na matabi'i wako wengi, yani wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa masahaba. Naqul, tunasema inna Allah azza wa jalla, hakika Allah hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, fauqa arshihi, yuko juu ya arshi yake. Wa nu'minu bima waradat bihi sunna, na tunaamini yale yaliyokuja kwayo sunna, min sifatihi, katika sifa zake Allah. Hiyo ya kwanza hiyo. Walikuwa na matabi wako wengi. Anataka kutoa ushahidi kwamba haya tulikuwa tukiyazungumza sisi na tabi'una wako wengi, lau kama wangekuwa halipo hilo na hawalithibitishi wangetupinga sisi, lakini kitendo cha wao kulikubali na kulithibitisha, na wao ni katika alqurun almufaddala, zile karne zilizokuwa bora, na ni wanafunzi waliochukua ilmu kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo cha kulikiri hilo ina maana jambo hilo limethibiti na ndio sawa sawa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala arshi, yuko juu ya arshi yake, fawqa sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Kadhalika Al-Walid ibn Muslim radiyallahu anhu rahimahullah ta'ala alimuuliza al-Imam Abu Amr al-Auza'i alimtaja kuhusu hadithi za sifat, faqala rahimahullah al-Imam al-Auza'i amirruha kama jaat, Zipitisheni kama zilivyokuja, zipitisheni kama zilivyokuja hizo sifati, ayat za sifati zipitisheni kama zilivyokuja, basi na kufanya tahrif wala takyif wala tamthil. Usifanye hivyo, zipitisheni kama zilivyokuja kwa dhahiri zake. Kadhalika kabla ya hapo al-Imam Malik kusoma kauli yake, nitia tu kwa haraka kwa sababu tushaisoma hiyo kauli ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Naam. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, Ja'far ibn Abdullah rahimahullah ta'ala anasema jaa rajulun ila Malik ibn Anas, alikuja mtu kwa Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, yasaluhu, anamuuliza an qawlihi, kuhusu kauli yake Allah aliposema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi. Akauliza huyo kwamba vipi Allah yuko juu ya arshi? Anasema Jaafar ibn Abdullah, asema fama ra'aytuhu wajada min shay'in kawajdihi min maqalatihi, akasema sijawahi kumuona Imam Malik amekasirika katika jambo kama kukasirika kwake kwa maneno ya yule bwana alipouliza kaifa stawa, namna gani alivyo juu Allah. Asema wa alahu ruhada, na likamwelea yeye jasho Imam Malik, likamwelea jasho, ikawa jasho la mtoka kwa sababu ya ubaya wa swali aliuliza. Wa atraqa alqaum, na wakainamisha vichwa watu wakainamisha vichwa hali ya kunyamaza. Maana Imam Malik alipokasirika hawajawahi kumuona kama hivyo. Faja'alu yantaziruna al-amra bihi fihi, wakawa wao wanasubiria, wanangojea jambo atakalolisema, atakachokiamrisha, atakaloliamrisha kuhusu mtu huyo katika jambo hilo alilouliza. Thumma surriya an Malik rahimahullah ta'ala, kisha zikamtoka hasira Imam Malik rahimahullah ta'ala, faqal, akasema al-kayfu ghairu ma'lum, namna si yenye kujulikana. Walistiwa'u ghairu, al-kayfu ghairu ma'lum, al-kayfu ghairu ma'lum, namna Allah alivyo juu si jambo lenye kujulikana, maana halijulikani. Walistiwa'u ghairu majhul, na kuwa Allah yuko juu ni jambo ambalo linajulikana, yani sio majhul. Kila mtu ajue kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu. Wal imanu bihi wajib, na kuamini hilo ni wajib. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kuwa kaifa stawa ni bid'a, ni uzushi. Wa inni la akhafu an takuna dhallan, na mimi naogopea kuwa wewe ni mpotevu, kuwa wewe ni mpotevu. Thumma umira bihi fa ukhrija, kisha kukaamrishwa kwa ajili ya mtu huyo akatolewa nje, sababu ni sahibu mtu bid'a. Hiyo kauli kutoka kutoka Imam Malik rahimahullah ta'ala. Soma kitabu ameyataja Imam Sabuni, tutataja insha Allah. Imam Sabuni rahimahullah ta'ala ameyataja katika kitabu chake Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, katika mambo ambayo nitaka kumnasihi ndugu yetu Ayub, Allah muongoze asome kitabu hiki. Imam Sabuni katika Shafi'ia, huyu ni Mshafi'i, ameandika Aqidatu Salaf Ashabul Hadith. Sawa? Huyu mtu amezaliwa mwaka 373. Sio wajuzi kwa kusema bali huyo au Wahabi huyo, sio Wahabi, huyo ni Mshafi. Alafu amezaliwa karne hizo mwaka 300 na ngapi? Na 73 amezaliwa Imam